Mtazamaji wa Global TV Online, tupo Kisarawe, wilaya Kisarawe siku ya leo, na kitu kizuri ni kwamba Dulla Mbabe, bondia huyu ni mwenyeji wa Kisarawe, na siku ya leo ni mzaliwa kama ambavyo unamsikia mwenyewe, na shangwe yote hii ameleta ule ushindi ambao umepata hivi karibuni nyumbani kukutana na viongozi pamoja na wananchi wadau wake ambao wamemlea katika eneo hili.
Mzaliwa sio mwenyeji, mzaliwa Kisarawe.
Dulla, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwanza hebu tuzungumzie ushindi ambao umeupata siku kadhaa zilizopita kutoka kwa Francis Cheka. Francis Cheka ni moja ya bondia ambaye alikuwa ni bondia mwenye jina kubwa. Kabla ya pambano ikukupa hofu kwamba unaweza ukamshinda?
Hapana, hapana, mimi hajanipa hofu. Mimi sikufichi, nakwambia kitu kimoja kwamba Francis Cheka mimi siwezi kupata hofu. Katika mapambano yote niliocheza Tanzania, pambano ni moja tu ndio nilikuwa na hofu, ambaye nilicheza na mbunge wa Rorya, mbunge mtarajiwa wa Rorya Madam Ugo. Ndio kidogo at least nilikuwa na pressure, lakini mapambano sijui Mashali, sijui nani, sijui nani, sijui nani, mabondia wote wa Tanzania huwa nalala nafanya mambo yangu tu, waga sina hata pressure. Hata kama Francis Cheka hivi nitamuogopa kwa nini? Kwa sababu ndiye apige pakati, apige left hook, nitamuogopa vipi?
Inakuchukua muda gani kujifunza kwa mabondia wakubwa akiwemo Mada Maugo, Thomas Mashali ambaye uliwahi kupigana naye na Francis Cheka, baada ya pambano lako kutangazwa, unachukua muda gani kujifunza na kujua udhaifu wako?
Pambano la marehemu Thomas Mashali nilipewa siku 45 kujiandaa. Tulisaini mkataba kabla siku 45 kuelekea kwenye fight, ambapo nilifanya vizuri, tukaja nikampiga knockout raundi ya 3 pale Friends Corner, wakaanzisha vurugu, ikapigwa mabomu ya machozi, askari wa mbwa waliingia ndani, yani kulikuwa na vurugu nyingi tu. Na Madam Ugo nilipewa siku 30, kama siku 33 ambapo kwa Madam Ugo. Lakini kwa sababu unajua mimi watu wengi hawanifahamu, lakini mimi kwenye ngumi ni mwenyeji, najua sana ngumi kwa sababu nishacheza amateur zaidi ya mechi 46 sijai kupigwa. Kwa maana hiyo yani kwamba professional ni ngumi mchezo mmoja wa kawaida sana, kwa sababu amateur anacheza asubuhi, anacheza mchana, anacheza jioni. Professional anacheza leo baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo nikipewa mechi yoyote siku 30 kabla, ninao uwezo wa kujibudget vizuri tu na nikacheza mapambano nikawa niko fit.
Tuzungumzie sasa hivi tunafahamu Hamis Mwakinyo ni moja pia bondia ambaye ameshinda kwenye mapambano kadhaa katika uzito ambao upo. Bila shaka nyie watu wa mabondia mnafahamu hilo. Tukizungumzia renki ambayo yuko nayo yeye kwa kipindi hiki, kwa ujumla unaweza ukamzungumziaje bondia Hamis Mwakinyo?
Hamis Mwakinyo bwana, mimi nampa pongezi, nampa hongera yake kwa sababu kwa renki alipofikia ni pakubwa sana, ambapo kwa Afrika nzima yeye ndio anaongoza kwamba ni namba 15, nadhani 15 16, hakufika, hakutoka nje ya 16, nadhani 16 kuja chini. Mimi nampa hongera, umeona, na kwa ushindi alioshinda kule Uingereza mimi nampa hongera, yani kwamba yakaze buti, kwa sababu safari bado ni ngumu. Safari bado ni ngumu, safari ya ngumi ujue ni ngumu mpaka pale unapokufa, yani kwamba kila siku ni safari ni ngumu. Mimi ninachompa watu hongera na endelee kukaza buti.
Siku ikitokea kutokea promoter akaweka pambano kati ya Hamis Mwakinyo na Dulla Mbabe, utalipokea?
Yaani kwanza nikwambie kitu, huyu kwanza Mwakinyo hataweza kukubali, wala management yake wala watu wake wa karibu hawezi kukubali. Kwa sababu mimi ni kama shoti ya umeme, ukishika inakulipua, lazima mweusi hapo hapo. Kwa maana hiyo mimi ninachotaka kusema kwamba sijui kama itatokea wasinilipe hata shilingi, wamlipe yeye tu Hamis Mwakinyo.
Sawa, tuzungumzie ratiba yako kwa ujumla ya mazoezi. Huwa unajipangaje, unafanyaje mazoezi, siri ya mafanikio yako katika kila mapambano hususan makubwa?
Mazoezi huwa nafanya mara 3 kwa siku nikiwa na pambano. Lakini kama sina pambano huwa nafanya mara 2, na kwamba asubuhi natoka road work kitu kidogo, na jioni nikiingia gym napiga piga begi padi. Mazoezi ya nini ni ya kawaida tu, mwili usichache. Lakini nikiwa na pambano sasa nafanya mazoezi mara 3 kwa siku. Kwamba asubuhi naamka saa 10 kasoro dakika 5 na kwa tayari niko macho. Huwa nakimbia ruti ndefu na sprinter milima nini mpaka nahakikisha mpaka saa 1 kasoro niwe tayari kitandani nishalala. Na saa 4 kamili nakuwa niko Ngome. Nafanya sana mazoezi pale jeshini Lugalo pale. Nafanya sana mazoezi pale. Na hakikisha mpaka saa 7 nakuwa tayari nishalala. Saa 11 nakuwa niko gym. Nafanya mazoezi hadi saa 4, saa 3. Kwa maana nakuwa nafanya mazoezi mara 3 kwa siku.
Inasemekana kwamba umepigana na bondia hivi karibuni, kwa maana Francis Cheka, umemshinda bondia ambaye kipindi cha nyuma ndio ilikuwa wakati wake, kwa maana umekuja kupigana naye ni saa 12 jioni kwa upande wake, alafu wewe ndio upo kwenye rank ile ya hali ya juu. Unamzungumziaje Francis Cheka kwa kiwango ambacho umekutana naye katika mechi iliyopita?
Francis Cheka kiwango alichokuwa nacho kiwango kikubwa. Kwa sababu kama mtu anabisha aende akamvae kama atamuweza, kwa sababu mimi naona Francis Cheka bado yupo kwenye ubora wake. Nimempiga mimi mimi hapo kwa nidhamu yangu kujilinda, kwa kutofanya vitu vya kiovu, anasa, pombe na nini na nini, kwamba sio mtumiaji, na nimejilinda kulala mapema. Kwa maana hiyo ndio maana kisu niliyompiga, na nimefanya sana mazoezi ambayo mimi na kocha wangu tulikuwa asubuhi, mchana, jioni tulikuwa tunawaza jinsi gani nitavyompiga Francis Cheka, na kweli nimefanikiwa kumpiga. Lakini kwamba kwa kusema labda tu Francis Cheka kachoka au nini nini nini, huo ni uongo. Ila kama kuna mtu ataweza kumvaa Francis Cheka, akamvaa, alafu tutaona, tutatupa majibu kwamba je, kwa sababu angekopo ni mtu ambaye ni mbovu basi ningempiga knockout round ya kwanza, lakini nimefika naye hadi round ya 6 katika round 12. Tumefika nusu kwa nusu. Kwa maana ni bondia mimi namuona ni mzuri, ila milango iko wazi, kama ataamua kurevenge basi haina shida, namkaribisha brother zangu.
Anatokea promoter anaandaa pambano lingine, anahitaji upigane na bondia kutoka Tanzania. Atakuwepo Dulla Mbabe dhidi ya nani sasa hivi?
Labda at least huyu Hassan Mwakinyo, lakini kwa mwingine sijamuona tena basi. Kwa wengine kwa sababu rekodi yangu sasa hivi niko juu sana. Baada ya Hassan Mwakinyo niko mimi pale tunafungana, tunakimbizana pale juu. Kwa maana sasa kwa wengine hawa labda tucheze kwa ushabiki tu, labda ni wa mtaani na nini na nini. Lakini kwa sasa hivi mimi sitaki tena kucheza ngumi za ushabiki. Sasa hivi nacheza ngumi kwanza nipate maslahi mazuri kwangu, cha pili nitangaze nchi yangu, cha tatu nitangaze wilaya yangu ya Kisarawe na kitongoji changu cha Mwananyamala ninachoishi.
Kuna ile itikadi ama hali ambayo watu wanaamini kwamba kwenye ngumi kuna masuala ya ushirikina, kwamba kuna mtu unaweza ukampiga kwamba nilikuwa simuoni, nilikuwa sifanyaje. Unazungumziaje swala la ushirikina katika swala la ndondi?
Ushirikina bwana hamna. Ushirikina hakuna. Kama mtu anaamini ushirikina upo, yatoke yeye aje aroge afu aje nivae afu tutaangalia. Kwa ushirikina utakuwepo, utamsaidia au hutomsaidia.
Sawa, tumalizie kwa hiki ambacho amekisema leo DC Jokate ambaye ni mkuu wa wilaya Kisarawe kukupa eneo ambalo utakuwa unafanyia mazoezi na vijana wengine ambao watahitaji kama kujifunza kutoka kwako. Hiki kwanza umekipokeaje, na pengine sasa baada ya kupata hiyo taarifa mikakati yako kuhusu eneo ambalo wewe umezaliwa, asili yako Kisarawe, kwa vijana ni ipi?
Kwanza nimelipokea kwa mikono miwili kupewa hilo eneo, na vile vile nitajaribu kuwashawishi vijana wa Kisarawe wote. Na sio vijana wa Kisarawe tu, yani watu vijana wote wanaotaka kushiriki kucheza mchezo wa ngumi, mimi nipo tayari, nitamfundisha kwa sababu baadhi ya vifaa ninavyo, na vile vile kama waziri mbunge wetu wa Kisarawe na naibu waziri wetu na nani na karibu ni viongozi wote pamoja na mkuu wetu wa wilaya Jokate, kwamba wakiamua washatupa hilo eneo, nimelipokea mimi hapo kwa mikono miwili, watunulie vifaa. Basi mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu mimi nishacheza ngumi na walimu walionifundisha mimi ngumi sio walimu wa vichochoroni. Mimi nimefundishwa na walimu ngumi na maprofessional kabisa hapo kwenye ngumi. Ukiangalia nimefundishwa na kina Nasro Michael, nadhani sijui unamkumbuka Nasro Michael, kina Rocket Sai, kina Timothy Kingu, umeona? Kina Hassan Mzonge, umeona? Wapo kina Yomba Yomba, Omar Dame Pelege pia na ule Mcuba alikuwepo mwaka 2000 na ngapi akaondoka. Kwa hiyo ni watu ambao kwamba nina idea zote kwamba nina uwezo kumchukua hata kitoto kama yule pale nikamtrain na akawa bondia mzuri tu mbele ya safari.
Dullah, kuna kitu kidogo nahitaji kufahamu. Hivi wakati unajifunza masuala ya ndondi, haikukupa tabu sana kwa wazazi kuruhusu kufanya kile ambacho unakifanya? Kwa sababu tunaamini kwamba mtu ambaye anajifunza ndondi huwa anaenda kuwapiga wenzake kipindi kile ambacho labda haujaifanya ikawa kama kazi rasmi. Haikukupa tabu hasa kwa wazazi kujua kwamba hiki unachokifanya si sahihi?
Kwanza mimi napenda kumshukuru Mungu. Wazazi wangu wamekuja kustuka tu mimi nipo ulingoni. Hawakujua kama mimi na training ngumi au nishaanza kujifundisha ngumi. Sababu baba na mama niliwaacha huko Mzenga, mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam kwa kaka yangu Manzese, kwa kaka yangu Manzese, nikaja kaka yangu Mudi Pazi, nikawa nafanya mazoezi. Basi kiasi nafanya mazoezi kwa sababu wote walikuwa hawajui kama mimi nafundisha ngumi, najifundisha ngumi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi zangu, naenda kwa gym nafanya mazoezi Lugalo, narudi nafanya kazi zangu, naenda Lugalo nafanya mazoezi. Ikatokea sikio kulikuwa na pambano la ilikopo Daba, chama cha ngumi cha mkoa wa Dar es Salaam inaitwa Daba, ambayo katika amacha. Ndio nikaanza kucheza pambano la kwanza dhidi ya La Ramadhani Kido, Mchumia Tumbo, sijui nani, nikaanza kuwapiga piga watu wote. Kwa familia kwa familia ilikuwa haijui. Ila baadaye ndo akaja kujua kumbe jamaa anakesha kwa bondia. Basi nashukuru kakangu pamoja pamoja sasa hivi Mudipazi ananisupport kwa kila jambo. Yaani na familia yote yani ananisupport kwa kila jambo la ngumi likitokea. Kama hivyo sometimes nasafirigi na kuaga niko China. Mimi nashukuru Mungu yani.
Unawezaje kucontrol hasira? Kwa sababu tunafahamu wewe ni bondia, mtu akikuchokoza ama kuna kitu, yani hasira kiujumla unawezaje kuzidhibiti?
Unajua kuna mtu mwingine anaweza akakuchokoza kibahati mbaya na kuna mwingine anakuchokoza tu kwa makusudi. Kwa hiyo anachokoza kimakusudi lazima nimdunde kidogo. Yaani kwa sababu mtu mwingine anakuja kukwambia, oh, mimi wewe uniambie kitu, afu wewe ni bondia, mimi nakuchokoza afu ukinidunda mimi nakupeleka nakudunda afu kisha naweka wakili, tutaenda tutasonga tumpeleke kwa mawakili wapo kwa sababu gani? Kwa sababu ya kesi. Yaani kwa hiyo usinichokoze kwa makusudi kwa kutegemea mimi ni bondia, labda nitacontrol hasira hiyo ya kitu hamna. Kwa sababu tukae tukijua ni mimi binadamu na nyongo. Ukinizingua nitakuangalia, huyu kanizingua kwa bahati mbaya nitakuacha. Lakini umekuja kukudhamiria kasa kunizingua, nitakudunda. Afu hata kisha naweza kakimbia kidogo hapo.
Bana Dulla, asante sana kwa time yako. Bana mtazamaji wa Global TV Online, nilikuwa na Dulla Mbabe kwenye exclusive interview. Tuko Kisarawe, ameleta ule ushindi wake nyumbani na kama ambavyo umeona amepokewa, na good thing ni kwamba amepata mwaliko bungeni, si ndio bana?
Yeah, nenda kula kuku pale bata.
I don't know, usisahau kusubscribe YouTube channel ya Global TV Online, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.